Speaking of movies, baby, nataka umsuggestie yule ambaye sio mfuatiliaji wa movie, ambaye anapenda zaidi kupata recommendation kutoka kwa washikaji, movie ambayo umeangalia recently ya mwaka jana ama hata ya mwaka huu nzuri ambayo anaweza akaipenda, na mimi pia nitataja moja. Kwako ni ipi?
Movie ambayo naweza nika recommend mtu aweze kuiangalia ambayo ni nzuri, anaweza akaenjoy. Unaweza ukaangalia hata na familia pia. Sio mbaya. Si unajua kuna movie nyingine zinakuwa mbaya, huwezi ukaangalia na familia.
Okay.
Yeah, Baby Driver. Baby Driver ni movie nzuri sana. Baby Driver ni kijana ambaye ni ambayo ndo yani Baby Driver na jina lake ni Baby, hivyo hivyo anaitwa kwenye movie.
Yeah.
Japokuwa movie inaitwa Baby Driver, lakini na muhusika anaitwa Baby.
Jina lake ni Baby.
Ni kijana ambaye wazazi wake walipata ajali ya gari na walikufa pale pale. Hiyo ilitokana na kwamba walikuwa wana fight bila kuona kwamba mbele kuna truck inakuja, kwa hiyo walivana uso kwa uso. Most of the time wazazi wake walikuwa wanagombana sana, lakini kuto kutaka kusikiliza ugomvi wao anaweka earphone masikioni. Na hata walivyokuwa wanagombana hakuwa anaelewa wanagombana nini walivyokuwa kwenye gari, yeye alikuwa backseat. Baada ya hilo tukio akawa hauwezi, yani akawa yuko affected ile ajali, na headphone zilikuwa masikioni na mziki ulikuwa mkubwa sana, kwa hiyo akawa affected, hauwezi akafanya kitu chochote kile bila kusikiliza mziki. Kwa hiyo mziki ulikuwa ni kama getaway ya kumfanya awe the best katika ile kazi aliyokuwa anaifanya ya dereva, ambao dereva wenyewe ulikuwa sasa kuwachukua wahalifu kuwapeleka either benki ama wapi kwenda kuiba pesa, na alikuwa na driver haswa.
Ya udereva. Kwa hiyo ni movie nzuri sana kwa kweli.
Yeah, na movie nyingine ni is like a love story, ni nzuri pia kuangalia na familia. Yeah.
No, hii familia hapana. Anamaanisha movie inaitwa The Mountain Between Us, ambapo ameigiza Idris Elba na huyu anaitwa Kate Winslet.
Yeah, nampenda sana dada, anajua sana kuigiza. I love her.
Bonge moja la movie. Ili niliandika kwenye Instagram kwamba a movie to watch with Bear.
Yeah, I remember that.
Lakini watoto weka mbali, kuna sehemu hapa wanafanya mambo ya kikubwa, kwa hiyo please. Lakini story yake ni nzuri sana.
Yeah, ina story airport na ndege yao ikawa imepata pata matatizo gani?
Walikutana kwa bahati mbaya airport. Yeah.
Huyu alikuwa anawahi hospitali, alikuwa na surgery. Huyu naye alikuwa anawahi kwenda kufunga ndoa na mchumba wake.
Kuolewa. Kwa hiyo walipata crash, ndege yao ilianguka kwenye mabarafu, na huko wakateseka sana katika kusaidiana huko, waka fall in love, wakapendana.
Yes.
Ndo hiyo kuna hiyo scene ambapo wanapeana raha za dunia. Then
Raha za dunia nini? Come on, stop it.
okay. Kwa hiyo ni movie nzuri sana, watch it with Bear, itapendeza zaidi. Lakini sasa kuna utani uliopo pia kwamba watu wanamtania Kate Winslet. Ukimwona Kate Winslet, yani si huyo huyo ndio kwenye Titanic meli ilizama.
Huyo huyo kwenye yeah. Kwa hiyo ukimuona kwa mfano unasafiri uko airport ukamuona Kate, kimbia, just run for your life.
Alafu kimbia.
Mnaweza mkapata matatizo kwenye ndege.
Kwa sababu meli ilizama, ndege ikapinduka. Kwa hiyo ni mtu wa, lakini ni mwigizaji mzuri sana Kate.
Yeah. Sana sana.
Ana umri mkubwa sasa hivi, lakini it's a nice movie.
Anajua.